Amri 10 zilipatia taifa hilo jipya kiwango dhahiri cha kuwa sahihi na kutokuwa sahihi. Hilo lilikuwa jambo jema, lakini sheria ya Mungu pia ilileta habari mbaya. Iliwaonyesha watu kuwa walikuwa kwenye tatizo kubwa. Kwa sababu ya dhambi zao lazima wote wafe na kutengwa na Mungu. Habari njema ni kuwa Bwana bado aliikubali damu iliyomwagika ya wanakondoo, fahali, mbuzi na njiwa kufunika dhambi zao. Hivyo siku ile ile Mungu alipozitoa hizo amri zake 10, Mungu alimwambia Musa, utanifanyia madhabahu nawe utatoa dhabihu zako juu yake. Unamwona Musa na mkono wake ukiwa kwenye kichwa cha mwanakondoo? Unaona watu wakielekeza mikono yao kwa mwanakondoo kwa sababu wanamwamini Mungu na njia yake ya msamaha. Dhambi zao zinawekwa juu ya mwanakondoo asiye na hatia. Kisha mwanakondoo yule alichinjwa madhabahuni. Damu iliyomwagika ilizifunika dhambi za watu. Kisha mnyama huyo aliteketezwa kwa moto akawa majivu. Majivu yalionyesha watu alichofanya Mungu kuhusu dhambi zao, walikuwa wamesamehewa. Lakini mtindo huu wa kutoa damu ya wanyama kwa ajili ya msamaha wa dhambi ulikuwa mfano tu wa alichotaka hasa Mungu. Basi Torati kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini iliyofanyika ni tofauti. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Wanyama hakuumbwa kwa mfano wa Mungu. Thamani ya mwanakondoo haifanani na thamani ya mwanadamu. Kama vile ambavyo huwezi kupeleka gari ya bandia ya kuchezea watoto kwa muuza magari ukaitoe kama malipo ya gari halisi, kadhalika damu ya mwanakondoo haingeweza kulipia gharama inayotakiwa na sheria ya dhambi na mauti. Ilihitajika sadaka iliyo bora zaidi. Sadaka za wanyama hazikuweza kuondoa deni la dhambi ya ulimwengu, lakini ziliwapa wenye dhambi mfano wa yule anayeweza.